Kwanza kabisa ninayo furaha kubwa sana na pia niseme nawakaribisha sana waandishi wa habari ndugu zangu kwa kuweza kuja hapa na kuweza kuungana na mimi. Hii ni heshima kubwa sana mmenipa na mimi nawashukuru sana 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 sana. Kwa majina yangu naitwa Lupiana Julius Miale, almaarufu kama Ripota wa Mchongo. Mimi ni msanii au mimi ni comedian. Nimewaita hapa waandishi wa habari kwa lengo la kuzungumza mawili matatu ambayo nilitamani kuzungumza na ninyi siku ya leo. Jambo kubwa sana ambalo limetukutanisha hapa, nadhani walio wengi wanafahamu na kuna wengine bado hawajafahamu kitu gani ambacho kimenifanya nikawaita waandishi wa habari. Lakini kitu kikubwa ambacho napenda kuanza kuzungumza hapa ni kuhusiana na vile ambavyo na trend katika mitandao ya kijamii na watu wengi sana wamepata taarifa ambazo sio zinazonihusu mimi, na nikaona hapana, sio busara endapo nikasimama na kuweza kuzungumza hichi kinachoendelea kikoje na kitu gani kimesababisha mpaka kuendelea hichi ambacho kinaendelea. Kama mnavyoweza kuona, niko na timu yangu. Hawa ni wasanii wangu, nadhani wengi wanawafahamu. Huyu hapa ni bodyguard wangu na huyu ni msanii wangu mpya. Huyu hapa ni msanii wangu nilikuwa naye tangu zamani, anaitwa MC Mariana. Huyu anaitwa Radio Official, lakini huyu huwa mara nyingi huwa namtumia kama kameramani, lakini pia nina kameramani wangu hapo, naye atakuja hapa kidogo awasalimie muweze kumfahamu. Lakini kikubwa ambacho kimenifanya mimi nikaweza kuwaita ndugu zangu waandishi wa habari tuweze kuzungumza mawili matatu ni kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii ambavyo vinawaonyesha mashabiki zangu picha ambayo sio nzuri. Picha ambayo sio nzuri. Wengine wananipigia simu wakiwa na majonzi, wengine wanalia kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kulingana na hilo, labda nianze moja kwa moja kwenye pointi kwa sababu hatuna muda wa kupoteza na najua ndugu zangu nimewaweka sana na mnapaswa muendelee kufanya shughuli nyingine za kuendelea kujipatia riziki. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, mimi ni comedian ambaye nimebezi zaidi kwenye masuala ya pranki. Nimekuwa comedian ambaye nafanya komedi yangu kupitia pranki. Kwa Kiswahili tafsiri yake ni wanasema masihara. Lakini ndani ya masihara hayo ambayo nilikuwa nayafanya ni katika kuzingua watu, kusingizia watu vitu ambavyo sivyo, na wengine nadhani mnanifahamu kupitia hivyo. Lakini kwenye content zangu hizo mara nyingi sana nimekuwa nakumbana na vitu ambavyo vipigo, napigwa sana, naumizwa, lakini nimekuwa ni mtu ambaye sikati tamaa na nimepambana kila ninavyoweza ili kusudi lengo langu litimie. Najua wengi watakuwa wanajiuliza huyu bwana mkubwa, nimepata comment nyingi sana, wengi wanajiuliza huyu bwana mkubwa kitu gani anakipata haswa kwenye hicho anachokifanya mpaka inapelekea kuhatarisha maisha yake, mpaka anapigwa, anafanywa nini? Kitu kikubwa, mimi nimetokea familia ya kimaskini sana, napambania familia yangu, napambania riziki, watoto waweze kula, wazazi wangu waweze kupata chochote kupitia mimi, kupitia kile ninachokifanya. Lakini kitu kingine, watu wengi sana wamekuwa wanazipokea tofauti content zangu, wakidai ya kwamba labda nachafua watu au nadhalilisha watu labda. Ni kweli kwa mapokezi ya macho ya watu, kwa mtu mwenye upeo mdogo lazima atafikiria hivyo, lakini mimi naungana na serikali na nafanya kazi Kwa mujibu wa sheria. Ninachohakikisha ni kwamba sivunji sheria, ila ninaweza nikajisifu ya kwamba pamoja na kuhatarisha maisha yangu, lakini nimesaidia jamii kuondokana kwenye hali fulani na kuja kwenye hali fulani, na nimesaidia vijana kadhaa wameweza kupata chochote kupitia mimi. Kama mnavyoweza kuona, hii ni timu yangu na hawa ni wasanii ambao wanapata chochote kupitia mimi, na ndio maana nikaona si vibaya wakawepo na wao wakaona kitu gani ambacho kinaendelea, na nikawatambulisha pia. Ni watu ambao wamejitoa sana. Lakini pia mchango ambao nimeutoa kwenye serikali ni kuhusiana na vile ninavyotoa elimu, kwa sababu nimekuwa natumia lugha ngumu kidogo wakati nafanya kazi zangu, natumia lugha ngumu kidogo kwamba huyu anavuta bangi, huyu anatumia madawa ya kulevya, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, ikiwa ni kwamba sio. Lakini katika wakati wa kuzungumza hayo nilikuwa natembelea maeneo ambayo najua lazima hivi vitu ninavyovizungumza maeneo haya lazima hao watu watakuwa wimbi la watu hao watakuwa wanatokana na hayo maeneo. Na mnaweza mkakumbuka nyi wenyewe waandishi wa habari kwamba watu wengi sana nimekuwa nawasingizia wanakula bila kunawa mikono, wanafanya mambo ya hovyo hovyo, wanang'atana ng'atana. Nimekuwa na misemo migumu kidogo, wanang'atana ng'atana, wanafyonzana fyonzana hovyo hovyo, umeona. Lakini ni vitu ambavyo kwa serikali pia wanatoa elimu kuhusiana na ngono zembe, naweza nikazungumza hivyo, ngono zembe ambazo zinakuja kusababisha watu wanapata maambukizi ya magonjwa ya zinaa na vitu vingine. Lakini mimi na hii content zangu nimeenda kwa watu hawa unawasingizia, unafyonzana fyonzana hovyo hovyo, unafanya kitu gani hovyo hovyo, lakini hawa hao nikifanya hivyo. Na hapa katikati kama mnakumbuka nishawahi kufanya content, niliingia sijui ilikuwa ni Manzese kama sikosei, maeneo ambayo madada poa wanapatikana, wale madada wanaojiuza. Nikaingia bila uoga wowote, nikaenda nikatafuta content na nikawasema sana. Na kinachonihuzunisha ni kwamba kuna mmoja wa walinzi wa pale walikuja wakanitoa tena kwa kunipiga kwamba nitoke pale, umeona. Lakini ile content tayari hata serikali nimeisaidia kuona kwamba sehemu fulani kuna hawa ndugu zetu ambao wanafanya biashara ambayo sio halali, biashara ambayo haiendani na maadili yetu ya Kitanzania. Sasa hiyo hiyo kazi ndio imenifanya mimi nikaweza kuwaita hapa waandishi wa habari na kuzungumza kile ambacho nilikuwa natamani kuzungumza. Hiyo hiyo content ambayo nilikuwa nasaidia serikali katika kuelimisha jamii na kuweza kuhakikisha watu wanarudi kwenye mstari mmoja. Sasa ndio hiyo hiyo content ambayo imenifanya mimi nikaingia kwenye matatizo na mpaka nikaweza kuchafuliwa mpaka kufikia hapa. Mimi nimewaita waandishi wa habari ili tuweze kulizungumza hili, kwa sababu nyinyi ndio chombo ambacho tunakitegemea kwenye jamii. Tunashirikiana sisi kama wasanii na nyinyi vyombo vya habari katika kuweka mambo sawa. Kitu kikubwa ambacho kimetokea hapa katikati, wengi sana wamepata taarifa kwamba mimi nimepoteza maisha, na ni kitu ambacho si kwa binadamu yoyote, sidhani kama kwa binadamu yoyote kinaweza kikampendeza endapo ukazushiwa kwamba umefariki ikiwa haujafariki. Inaumiza sana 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 sana, inaumiza sana. Na wakumbuke tu kwamba mimi nina familia, nina watoto, nina mtoto, nina wazazi. Wazazi wakitazama ile video watalipokeaje hilo jambo? Wazazi wakitazama ile hizo nani watalipokeaje? Watajisikia vibaya. Kwa hiyo sio kitu kizuri hata kidogo. Lakini pia hata serikali sidhani kama sheria inaweza ikakuangalia endapo wewe ukitoa kwamba taarifa au ukitaka kujinyonga. Sheria zetu zinakemea vikali kuhusiana na mtu akitaka kuchukua sheria mkononi ya kujinyonga. Sasa na hiki ni kama mtu ametaka kujinyonga, lakini nakuja kuwa tofauti ni pale ambapo nimezushiwa kwamba huyo ananitishia maisha. Ukija kuangalia kwa upande mwingine kwamba mtu amejaribu kukutangazia kifo ikiwa wewe hujafa. Kitu ambacho kinapelekea vijana wengi wavivu kufanya kazi, kufanya content, wanatafuta content kwa namna hiyo, na kitu ambacho sio kizuri. Na mimi kupitia hilo naomba sheria zetu za Tanzania ziweze kuliangalia hili swala La mtu yeyote akithubutu kutoa taarifa yoyote ya uongo kumzushia mtu mwingine bila ridhaa yake yule mtu, basi sheria ziweze kufata mkondo wake, na ikiwezekana tuongeze kidogo sheria iwe na makali ili kusudi tuweze kwenda sawa. Lakini kitu kikubwa ambacho nimewaita hapa ni kukanusha vikali kabisa, kukanusha kwa sauti kubwa, na naomba ndugu zangu tuweze kusimama pamoja kwenye hili, kukanusha kuhusiana na taarifa ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii zikinizungumzia mimi nimepoteza maisha. Mimi Lupyana Classic, ripota wa mchongo, comedian ambaye nimepata umaarufu kupitia pranki. Mimi niko hai na nitaendelea kufanya kazi na kazi zitaendelea, na kulingana na hilo nitoe ahadi kwa mashabiki zangu na kwa wapenzi wa kazi zangu na kwa wale wote wanaonifuatilia, kwa sababu kuna hadi viongozi wa serikali waliniuliza, bwana mdogo, inakuwaje? Polisi wamenitafuta kuniuliza kwamba inakuwaje kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Wametaka kuwachukulia sheria wale wanaonichafua, lakini nikasema hapana, hao ni vijana, lazima tutumie mbinu rafiki kwa ajili ya kuwaonya namna gani ya kufanya sanaa zao. Kwa hiyo kama nimekuja kwa ajili ya kukanusha, na labda nitoe sababu za mimi kukaa kimya muda mrefu bila kukanusha kile ambacho kimetokea na kile ambacho kinaendelea. Sababu kubwa ya yani kitu kikubwa cha kuwajibu watu waliokuwa wanawazusha hivi ilikuwa ni mimi kutoa content mpya ili kuwazima wale watu wajue kwamba niko hai, kwa sababu mtu atakavyoona kwamba huyu jamaa anasema amekufa. Lakini hapa katikati nilienda kumhoji Feruzi, nadhani wengi waliona na wengi naamini mliweza kukiona kile nilichokifanya. Jamaa alinipiga, lakini siwezi nikasema kupigwa na Feruzi kulipelekea mimi kukaa kimya. Si kweli. Feruzi hawezi kunipiga mimi mpaka nikakaa kimya, kwa sababu nimeshakutana na visanga vingi, nimepigwa mara nyingi na nyi wenyewe mashahidi. Baada ya kutoka pale, kuna mtu mmoja ambaye nadhani yule bana inabidi apite kwa madaktari wajaribu kucheki afya yake ya akili, kwa sababu nadhani anaweza kawa na upungufu kidogo wa akili. Akasimama bila aibu kusimama kwa waandishi wa habari akisema kwamba mimi sijui, sifanyi content, yeye ndo anafanya prank ya ukweli, na mimi kunichafua sana, alinichafua, nikaona hii si kweli. Umeona, baada ya kumfuata kutaka kuzungumza naye kiushikaji, akaleta kupaniki, tukagombana. Baada ya kugombana, siku ya pili ya tatu sikuwa sawa, ikafikia stage nikazidiwa kidogo, nadhani wengi waliona, na hii ndio imesababisha mimi kuweza kufika hapa nilipofika, na chanzo cha haya yote nikaenda kulazwa kuna hospitali na jina lake sikumbuki sawa sawa, iko Mbagala Kisewe. Nilazwa pale kama siku mbili tatu hivi, lakini afya yangu ikawa sawa. Lakini kwa mujibu wa daktari akasema bana, itabidi utulie, usifanye kazi, na baadhi ya watu mbalimbali wakanishauri bana, inabidi upumzike kidogo, au ikiwezekana uache hii kazi ufanye shughuli nyingine. Lakini sikusema kwamba ninaweza nikaacha, siwezi kuacha, na hili naomba niweke wazi, mimi kuacha pranki labda nife, yani siku ambayo nitakufa ndo pranki yangu itakuwa imeishia hapo, lakini vinginevyo siwezi kuacha pranki. Na pranki naona kabisa, yani naona kabisa kifo changu kitasababishwa na pranki. Yani hili sitaki kuficha, naona kabisa, kwa sababu nimekuwa sio mtu muoga na naangalia haki. Kwa hiyo sasa baada ya ugomvi ule kilitokea tu kichwa kinaniuma, ni baada ya kuenda hospitali nikawekewa madripu, niliumia, lakini namshukuru Mungu nimeweza kukaa sawa, na hiyo ndio ilisababisha mimi kuto kufanya content za kuposti kuaminisha watu kwamba mimi niko hai na naendelea na kazi. Umeona? Kwa hiyo kulingana na hilo ikabidi niweze kukaa kimya, lakini baada ya kuona nazidi kuendelea kutrendi, vijana wapuzi wapuzi ambao wameshindwa kufanya kazi wameamua kunichafua na kupita na hilo, wameamua kufanya mambo yao, na mimi nashukuru. Wamenichafua kweli kweli. Kila mmoja sasa hivi anasema kiki gani, mshamba, sijui nini. Ndugu zangu, mimi siwezi kufanya kiki ya namna hiyo kwa sababu mimi ninajitambua, kwa sababu wanasema hata vitabu vya Mungu vinasema ukiita ardhi itaitika. Yaani hii ardhi hii Ukiombea kifo au ukiomba kifo utakipata tu. Sisi tunaelewana ndugu zangu. Kwa hiyo kulingana na hilo sio vizuri pia wanaofanya wanaozusha hivyo vitu. Lakini nimekuja hapa kukanusha kwa dhati kabisa hicho kitu watu wanachokifikiria sio kweli, na mimi niko salama, niko hai kabisa na nitaendelea na kazi kuanzia hivi sasa niko vizuri, nimepumzika vya kutosha na nitarudi tena kazini. Kwa hiyo na nitoe tamko kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamejaribu kunichafua katika mitandao ya kijamii kwamba nimefariki, sijui wana utaratibu gani, sijui namna gani. Nitahakikisha sheria itafuata mkondo wake na kila kitu, kila mmoja atapata haki yake, na wataniambia nimefariki lini na hizo ratiba za mazishi wamepanga kwenda kunizika wapi. Na siwezi kusema nitatania kwenye hili. Na kuna wengine, kwa sababu ukijaribu kuangalia, kuna wengine ni vijana tu ambao wameokotana tu mtaani wakaenda wakafanya wanachokijua, wakafanya wanavyoweza ili kupata viewers, labda kupata like, labda kupata followers. Lakini wanachokifanya ni makosa makubwa, makosa makubwa sana. Nikiamua kuwafikisha katika vyombo vya sheria, hukumu yake ni kubwa sana, kumzushia mwenzako vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa wale wote ambao wamejaribu kwa namna moja ama nyingine kunichafua kwa mitandao ya kijamii kwamba nimefariki, bana, jiandaeni, hii shughuli mnayo. Mimi siogopi kupigwa, yani mimi siogopi kupigwa hata siku moja, na nimezoea kabisa. Nikikukuta umenizidi umri, hujanizidi umri, una cheo gani, tutazinguana. Baada ya hapo sheria itafuata mkondo wake. Nasema hivyo kwa uchungu mkubwa, kwa sababu familia yangu wamelipokea hilo na wameliona, na mimi ndo nimepata lawama kubwa, kwa sababu mimi wazazi wangu walinizuia kufanya hichi ninachokifanya. Leo nimefanya hivi, imekuja kuniingiza kwenye vitu ambavyo familia yangu mimi wanaanza kuja kunifikiria tofauti kwamba tulikukatalia, Na ukifa jijue mwenyewe. Dar es Salaam hapa mimi sina ndugu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amepanga kunichafua, nasema kuanzia sasa hivi aende akaifute hiyo video, akafute hizo picha. Sisi tunaelewana. Kitu ambacho kilinifanya mimi nikaingia kwenye hii dhahma ni kwamba niliposti nikiwa hospitali kwa lengo zuri tu, Watanzania wasione nipo kimya, wajue kitu gani kinachoendelea, kwamba nimepata tatizo na ninaumwa, na nikaposti nikiwa hospitali. Nakumbuka kuna mwandishi mmoja anaitwa Dylan ndo alikuja pale kwa ajili ya kuja kunipatia pole, na huyo ndo aliyekuja kunihoji kwamba bana unaendeleaje, na nikasema naendelea vizuri. Daktari wangu alizungumza pale kwamba bwana mkubwa, wiki mbili wiki tatu ataruhusiwa. Lakini hapo hapo watu wakachukua picha zangu na kuanza kufanya vitu ambavyo wanavijua wao. Sasa mjiandae, yeyote ambaye amefanya hili au ameshiriki kufanya hili ajiandae. Kingine kinachoniuma ndugu zangu, mimi naumia sana. Kinachoniuma zaidi ni kwamba moja na labda niongee bila kuficha, wasanii wangu wamekuwa ni watu ambao wakinisapoti na wakinifariji mimi mpaka kupona. Naweza ukamuona huyu anaitwa MC Mariana. Huyu ni msanii ambaye amejitoa kwa hali na mali mpaka mimi nimesimama. Kuna msanii wangu huyu anaitwa Lady Gaga au Lady Official, amejitahidi sana mpaka mimi nimesimama. Ndugu yangu huyu alikuwa analeta chakula mpaka saa 8 za usiku. Ndugu yangu huyu alihakikisha mimi familia yangu naweza kupata mawasiliano na anawajulisha familia yangu kila kinachoendelea. Lakini kati ya hao hao kuna wasanii wangu wengine wa ndani ambao nilikuwa nina mikataba nao na walipa, wanapata pesa kupitia mimi. Wamesimama, wameenda kuungana na wale wapuuzi kwa ajili ya kunichafua. Sisi tunaelewana vizuri? Yaani kwa mfano kama huyu bwana huyu ndo mtu pekee ambaye amehakikisha amesimama anaenda na yeye kuzungumza na watu, anazungumza na watu kwamba bana huyu jamaa amekufa kweli, mimi ni kakake, mimi na undugu na wewe. Mimi na undugu na wewe. Sio labda niseme hili jambo moja. Vijana kama hawa amesimama kabisa, amesema mimi yule ni kama ndugu yangu, ni kama kaka yangu, ameweza kufariki na mpango wa mazishi. Hivi mimi nachafuliwa, inafika stage nachafuliwa. Toe nje. Toe nje huyo fala.
Tena upotee, sitaki kukuona kabisa hapa. Mtu anakuja anakunyenyekea, mtu anakuja anakunyenyekea, braza, naomba nisaidie, naomba nisaidie, mimi maisha yangu magumu, naomba nifanye kazi na wewe, tufanye sanaa pamoja. Mwisho wa siku anasimama anaanza kuongea upuuzi na watu, anaongea upuuzi kwamba bana, mimi ni mtu ambaye nilikuwa na huyu bana, lakini huyu bana kweli kafariki. Mtu anakuzushia upumbavu. Mtu oya, mimi siogopi kufa mwanangu, nitakuzingua wewe. Umeona bana, mtu anasimama mbele ya waandishi, anasimama wanaanza ku create content bana, kuna moja mbili tatu, huyu bana mimi ni ndugu yake na amekufa kweli, anathibitisha. Ana uwezo gani wa kuthibitisha? Ndugu zangu wameona mimi wananilaumu. Ni vitu vya ajabu ambavyo hata serikali inabidi ikae ijaribu kuangalia, kutengeneza sheria vizuri kuhusiana na wao hawa watu ambao wanakuwa wanachafua watu. Watu wengi sana wanazushiwa kifo. Ikatokea mimi nikafa, si watachukia watu ambao nilifanya nao content na tukamalizana kwa maombi ambayo watu wapuuzi kama hawa.